Nje. Vijana, vijana, ndugu mgeni rasmi, kaimu katibu mkuu wa chama, viongozi waalikwa mbalimbali, viongozi wa task force mnaomaliza muda wenu, waandishi wa habari, wajumbe wa mkutano mkuu wa kwanza wa Ngome, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, mimi binafsi nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kuwepo mahali hapa ni neema yake ya pekee imetufikisha hapa. Wajumbe wote waalikwa na mgeni rasmi mmeweza kufika kwenye ukumbi mkiwa salama salimini, tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana. Lakini pili, binafsi nakosa maneno ya kusema kwa sababu tukio la leo ni tukio la kipekee kwenye historia ya chama chetu cha ACT Wazalendo, lakini ni tukio la kipekee kwa ngome ya vijana ya chama cha ACT Wazalendo. Ndugu wajumbe, mkutano huu ni mkutano wa kipekee, nimesema kwa chama, kwa sababu ni mkutano ambao unakwenda kuchagua viongozi wa ngome ya vijana ACT Wazalendo kwa mara ya kwanza toka chama kimepata usajili. Hatukuwahi kuwa na ngome ya vijana iliyofanya uchaguzi. Palikuwa pakitengenezwa task force za kuhakikisha zinatengeneza ngome ya vijana, zinapata vijana wanakuwa na uongozi wao. Kwa hiyo mkutano huu leo unakwenda kulifanikisha hilo, na hivyo ni jukumu letu sote kuwa tayari kwenda kufanya uchaguzi huu wa kidemokrasia na kihistoria tukiwa wamoja. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, mbele yenu nimesimama, ninaitwa mwenyekiti wa task force. Task force hii ya vijana kwa mara ya kwanza ilitengenezwa na chama 2016 baada ya uchaguzi mkuu wa 2015, na ilipewa majukumu makubwa matatu. Majukumu makubwa matatu. Jukumu la kwanza, kikosi kazi hichi ambacho mimi nimekiongoza kilipewa jukumu la kwenda kuandaa mwongozo wa ngome ili tuweze kuwa na uongozi na structure nzima ya uongozi wa ngome ndani ya chama. Kwa hiyo jukumu letu la kwanza lilikuwa ni kuandaa mwongozo, kama vile chama kinavyoanza kinaandaa katiba. Kwa hiyo hilo lilikuwa jukumu letu la kwanza ambalo muda si mrefu mtakwenda kupata fursa wajumbe kupitia huo mwongozo na kuupitisha kwa pamoja. Jukumu letu la pili, task force, ilikuwa ni kuhakikisha task force inatengeneza uongozi wa ngome kuanzia ngazi ya tawi mpaka ngazi ya kitaifa nchi nzima. Pamoja na changamoto nyingi za chama kuwa kichanga, za chama hakina fedha, za chama hakina watu huko chini. Leo wajumbe wa mkutano mkuu huu mnatoka mikoa 21. Kwa hiyo jukumu la pili tumelifanikisha. Na jukumu letu la tatu lilikuwa ni kuhakikisha tuna Andaa mkutano mkuu wa kwanza wa ngome ya vijana ya ACT Wazalendo. Tumelifanikisha, tujalifanikisha? Wajumbe, tumefanikisha, tujafanikisha? Na huu ndio mkutano wa kwanza wa ngome ya vijana ya ACT Wazalendo. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, yapo majukumu mengine ya kihistoria ambayo sisi ngome tumefanya, na leo tunakwenda kuwaacha watu wengine washike kijiti hicho. Niwaambie wale ambao mtakwenda kubahatika kupata nafasi ya kuwa mshindi miongoni mwa washindi, kwa sababu binafsi naamini na ngome yangu nzima tunaamini nyote mlioomba nafasi yoyote ile, nyote ni washindi kwa maslahi ya ngome. Lakini ni lazima tufate takwa la katiba ya chama na matakwa ya mwongozo wa ngome. Miongoni mwa washindi atapatikana mshindi mmoja. Na kauli yetu mbiu ambayo tumekuwa tukihubiri toka tumeanza mchakato ni chagua mmoja tubaki, chagua tubaki. Kwa hiyo kwa wale ambao watakwenda kupata hizo fursa, watambue jukumu wanalopewa sio lele mama. Jukumu wanalokwenda kulibeba sio lele mama, hususani kwa nyakati ambayo tunayo, nyakati ambayo demokrasia ya nchi hii ina hali mbaya, nyakati ambayo vijana wa nchi hii wamekuwa woga au wamejaa hofu, nyakati ambayo kila Mtanzania anaogopa, ndiyo mnakwenda kubeba dhamana ya ngome ya vijana ya ACT Wazalendo ili mkalete mabadiliko ya nchi. Ndugu zangu, wako viongozi meza kuwa wana mengi ya kusema. Nimalizie kwa maneno machache au kwa kuwakumbusha mambo machache. La kwanza, ile demokrasia tunayohubiri sisi kwa wengine huko, ile demokrasia ambayo tumekuwa tukipigia kelele pale Chama cha Mapinduzi chini ya Rais John Pombe Magufuli inapoivunja demokrasia hiyo, leo tunataka tukaione humu ndani. Kile tunachokihubiri leo kikafanyike humu ndani. Lakini jambo la pili, mkimaliza demokrasia hii ya humu ndani, mnajua huu ni mwaka wa nini? Mwaka wa nini? Mkaishi ile demokrasia ambayo mmetoka nayo humu, muende nayo nje, mkaipiganie wananchi wapate ukombozi wa taifa hili kwa awamu ya pili. Tunaamini vijana ndio chachu ya mabadiliko katika mataifa yote. Katika mataifa yote huwezi kwenda kumkuta mtu kama Maalim Mzee Maganja wanakwenda front end kwenda kupigania demokrasia. Vijana ndio wenye wajibu. Vijana ndio wenye wajibu kusimama, kujitokeza bila woga, Bila kuogopa mahakama wala jela, bila kuogopa polisi, kusema hii ni nyeusi na hatukubaliani na nyeusi. Kwa hiyo msiache demokrasia ya nchi yetu ya kipindi kirefu sana iende kuzikwa ndani ya utawala huu wa CCM. Daftari la mpiga kura limeanza baadhi ya maeneo Zanzibar, Dar es Salaam wameshafanya na baadhi ya mikoa walifanya sample, lakini nafikiri linakuja mikoani. Huwezi kwenda kuleta mabadiliko kama wewe sio sehemu ya mabadiliko. Huwezi kwenda kuwaambia watu wafanye mabadiliko wakati wewe hujakuwa sehemu ya mabadiliko. Kwa hiyo rai yangu kwa vijana nyinyi, daftari linapokwenda kupita katika mikoa yenu, maeneo yenu, mkawe watu wa kwanza kwenda kujiandikisha, mkawe watu wa kwanza kuchukua watu wa majumbani kwenu kwenda kujiandikisha, na mkawe watu wa kwanza kuchukua watu na maeneo yenu kwenda kujiandikisha, ili Oktoba tukafanye mabadiliko ya kweli. Mwisho, niwashukuruni sana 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 kwa kunisikiliza.